Jameni, yaani bibi ya OCS amenishangaza. What? Hey. Mi nilikuwa nafikiriaga watu wenye wanajoin Illuminati ati wewe ukitaka unajoin tu. Mimi sikuwahi jua wanapeana madoo huko ndio ujoin hiyo kitu. Sasa we ni maskini na penye unataka utajiri wanakuitisha mahela. Hmm? Yaani saa zingine sisi ndio tunakuanga wajinga wanadamu, hatufikiriangi. Imagine bibi ya OCS anauza shamba 500,000 aingie Illuminati. Eh? Na after kuingia huko ataambiwa maliza familia yako. Ataambiwa maliza mzee. Ujikute umebaki bure. Kama anko ya Kibe. Amemaliza familia mzima. Amebaki tu shoshi na Kibe na dada ya Kibe. Na wakati utatoka kule kwa shetani atakunyang'anya vitu zake. That is ukibreak covenant yenye mliagree na yeye. Kama bibi ya OCS alitoa 500,000. Ndio hiyo mapepo hiyo mashetani mapepo imwachilie huru, inafaa atoe dhabihu ya 500,000. Wa! Na sahi hana hata ngi, hata hana ndururu, shida zimepatikana. Amesema anaota wanataka kumuua, wanamwekea mchanga, eh? Wanamwambia asiporudi wanaenda kumaliza familia yake ama wammalize mwenyewe, na akirudi wanaenda kumwongezea cheo. Hi. 500,000 zitatoka wapi? Yani ni kama tu ile, yani inabakia tu hiyo ni half a million. Sasa ikiwa bibi ya OCS alitoa half a million ndio akaingia kule, unajua nakaa chini najiuliza, sasa Bravo alitoa pesa ngapi? Kwa sababu Bravo is like yeye ndiye mdozi wa Mavingumu. Is like alijoin afaidike, apate mali mingi. Na Bravo ameshinda akiitishwa pesa. Kitu kidogo pesa, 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 pesa. Sasa huyu mwenye anashindwa kuitishwa pesa, pesa, je, kujoin alitoa pesa ngapi? Eh? Wazazi wote wa Bravo wako. Bravo ako na watoto na wako na madada zake wako, ama alitoa sacrifice ndio akajoin? Aliuza nini ndio akajoin? Juu Bravo inakaa alijoin na hii, alijoin Illuminati na pesa mingi. Ikiwa bibi ya OCS anaweza toa 500,000 na yeye ni kuroga tu, what about yule mwenyewe anataka akae na mchawi, mashida zake zote yeye akuwe tu anatatuliwa, Miradi zake zote yeye akuwe tu na Mavingumu akuwe tu anazibariki, anazifungulia njia, eh? Anasema anazibariki, anazifungulia njia. Yaani yeye anategemea Mavingumu. Sasa sacrifice alitoa pesa ngapi? Huyu jamani kama ametoa pesa mingi. Na ikiwa yenye Pastor Joshua alisema ukiwa kwa upanga utakufa kwa upanga. Wakati in case Bravo atoke kule, Mavingumu amalizwe, Bravo atoke kule, anaweza kufa. Juu labda alitoa pesa mingi na akitaka kubreak ile covenant itabidi atoe pesa kama hiyo, na labda hana, itabidi aumeri. Hey, pesa, yaani wanakuitisha pesa kwanza. That's why niliona wakati huyo kijana wa Nduthi Alikuwa hapo kwa Mzee Abdalla ati anataka aganguliwe pikipiki yake irudi. Bibi ya OCS alimwambia pesa mingi sana, pesa mingi, maelfu ya pesa 40,000, na alikuwa na 7,000, which means hizo pesa zilikuwa za kumfanya awajoin, na akishatoa hiyo pesa ataanza kuwatumikia sasa. Wakimhitaji afanye kitu inafaa kuwe pale, eh? Wamlete hiyo sasa ni covenant sasa. Yeye yani, for example tuseme kazi ya pesa ni nini? You will come to understand kazi ya pesa ni nini? Kununua. So it means hawa wachawi wamekununua, wewe ni wao, wewe ni wao, watakuwa na kusaidia kwa sababu umejinunua kule. In case unataka, uko na shida unataka kutatuliwa, utakuwa unaenda kwao. So wewe ni customer yao. After kuwa customer sasa unakuwa wao, wanakuingiza box, unakuwa wao for maisha yako yote, unakuwa tu wao. Ukitafuta kutoka huko, wanaanza kukusumbua, wanaanza kukuletea mandoto mbaya mbaya. Wa! Hii pesa ni sio mzuri, kumbe hata hii pesa inaweza ruin maisha yako yote. We! But pesa ni nzuri ukijua matumizi yake, lakini kama hujui, ona bibi ya OCS sahii anataka kuhangaika, mtu ajitolee tu labda amtolee hiyo 500K, lakini mi naomba Mungu tu sisi atuonyeshe mashimo zote, tumalizane na mission, turudi yenye Kenya vizuri, mambo yenye itafanyika ifanyike baadaye. Kama pesa ya dhabihu itakuwa haijapatikana na wamalize, yani ifanyike kama sisi tumemaliza mission yetu. Mmesikia Pastor Joshua akisema hata wakuje Pastor 50 wamzingire, hakuna. We! Maisha hii, maisha bila Mungu si nzuri walai. So hivyo ndivyo shetani atamaliza watu wake. Hivyo ndivyo shetani atakuwa anawamaliza polepole. Kwanza Bravo ataanzia tu kuchukua before amfikie. Hizo mali zote, ma apartment zote zenye ako nazo zote zitaisha tu kwanza. Kama ni moto itatumwa pale ichome hizo mabuilding zote, ma apartment zote. Shetani atafanya. Kwa shetani, shetani huwezi hepa na kitu yake. Huwezi hepa na kitu ya shetani. Kama ni hizi mabuildings, moto utaona tu moto inawaka. Hiyo ghorofa ya Bravo pale msituni itashika moto. Maana alibreak covenant yao na yeye na wao. After kumaliza vitu shetani kumaliza vitu zake zote, sasa atamkujia yeye. In fact atakuwa anamsumbua na mali zake zikipotea. Anamsumbua na mali zake zikipotea. Baadaye akuje akufe. Hizo mashetani zikuje zimuue. Hey! We. Sasa zingine unaweza angalia vitu then unahurumia tu. Sasa utasema nini? What can you say? Mchimba kaburi huingie mwenyewe. Hiyo ndio nitasema tu. Mchimba kaburi huingie mwenyewe. Bravo aliona yeye ndiye ataweza, na alikutana na yule mwenye atamweza. Eh? Yaani alijiletea mashida, alikuwa anajiletea mashida akidhani atayatoroka, akidhani atayahepa, kumbe shimo limemkodolea macho, limemsubiri. Bravo, shimo la mauti limemsubiri.
Hata sijui watamshika aende cell, sijui pastor atamuombea. We don't know what will happen. We are eagerly waiting to see what will happen. We, acha nimpende Mungu.